Sasa na huyu tunataka kumzungumza leo, Mtume kamwombea dua, ij'al lahu aya tuinuhu ala ma yanwi alayhi min alkhair, ewe Mwenyezi Mungu mjalie miujiza mtu huyu imsaidie katika ya kheri aliyoyanuilia. Ya kheri hayo ni ipi? Miujiza hiyo ni ipi? Na istiqama aliyoipata bwana huyu ni ipi? Man hadha, nani mtu huyu? Mtu ambaye alikuwa ni marmuqi alqaum, wale watu wenye vyeo katika jamii, anayeheshimika. Marmuqi alqaum, mtu mwenye kuheshimika. Kana la yanzilu qidran an narin, ilikuwa hakishuki chungu chochote katika moto. Maanake ilikuwa mtaa wake haupikwi huyu, yeye ndio mpishi na mwenye kulisha watu. Yut'imu aljai', anawalisha wenye njaa. Yuaminu alkhaif, anawapa amani wenye hofu. Wa kana ila dhalika adibun rabibun labibun. Licha ya yote haya tuliyoyataja sifa zake, alikuwa ni mshairi, alikuwa ni mwenye hikma, alikuwa ni mtu fasaha wa kuzungumza. Wa kana rajulun min ardi ad-Daus Tihama, min qabilati ad-Daus, ardu Tihama, ni kabila la Dausi lakini ardhi ya Tihama. Kana an-nasu sammu au yusammunahu Tufail ibn Amr ad-Daus, watu wakimwita jina la Tufailu ibn Amr ad-Daus. Sahaba wa mwisho aliokufa alikuwa akiitwa Abu Tufail ibn Amr, sahaba wa mwisho katika masahaba wa mwisho wa Mtume. Sasa watu wanamchanganya baina Tufail ibn Amr ad-Dausi na huyu Abu Tufail ibn Amir. Abu Tufail na Tufail. Naona ndugu zangu wa form 4 wanasoma skuli hapa, wanasoma form 6. Wanakuja baadhi ya wanafunzi wananiuliza, sahaba wa mwisho tumekuta katika pepa, sahaba ya mwisho alokufa anaitwa nani? Tufail ibn Amr ad-Dausi au Abu Tufail? Sasa tunawekea sawa, ni Abu Tufail ibn Amir ndio sahaba wa mwisho alokufa katika masahaba waliopita. Huyu wa leo ni Tufailu ibn Amr ad-Dausi, ni sahaba ambaye ana vyeo katika jamii yake na heshima ya hali ya juu. Watu wa mtaa wake, la yusadu lahu baban amama tarikin, hakuna milango inafungwa katika njia yake. Maana yake kwamba kila njia anapopita basi anapata heshima ya hali ya juu na karam kutokamana na watu wa mtaa ule walikuwa wakimheshimu huyu kijana. Faazima yauman, sasa siku moja huyu kijana aliazimia ayuammar ila baiti llahi lharam Makka, kufanya ibada ya umra katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kule Makka, lakini katika taratibu zilizokuwa za kishirikina, kwa sababu ndani ya Kaaba lile kabla ya fathu Makka kulikuwa kuna masanamu 360 ndani ya lile Kaaba. Wanatoka watu kutoka sehemu mbalimbali wanafanya yubarikuna ila dhalika al-asnam, wanakuja ila tilka al-asnam, wanataka baraka kutokana na yale masanamu, yuadhimunahun, wanaadhimisha yale masanamu. Alkhasil kwamba kila mmoja na malengo yake katika lile Kaaba. Sasa Tufaili anatoka nyumbani kwao Tihama, anakusudia kuelekea zake Makka kwa ajili ya ibada zake kama zilivyokuwa za ada. Sema fawajada as-siraa baina dairatu almuslimina wa kuffaru Makka, akakutana na vita kali inayoendelea baina ya washirikina wa Makka pamoja na Waislamu wa Makka. Almushrikuna Makka, wale washirikina wa Makka sasa wale yuqawimuna da'wata wa yasudduna an-nasa an kulli sabilin, wanazima da'wa yake na walikuwa wakimzuia mtume katika kila njia, kila njia. Ona mtu mpaka anafika asubuhi, anaamka, anachukua kuni, anachukua miba, anaenda kuipachika katika mlango wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitoka anakutana na taka zile, anakutana na uchafu, anaondoa, Rasulullah anatupa. Ona mtume alikuwa akitoka kuelekea katika Kaaba, wanakuja watu wanammiminizia michanga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anarudi nyumbani kwake, Fatima tabkina hina ra'at dhalika liabiha, akimwona babake vile Bibi Fatima analia.
Mtume anamwambia la tabkina ya bintaya fa inna Quraish ma fa'alat biya mundhu wafat Aba Talib. Nyamaza binti yangu Fatima, inna Allaha mani'u abaki, Mwenyezi Mungu atamhifadhi babako. Wallahi Makuraishi hawakunifanyia haya tokea kufa kwa Abu Talib. Nyamaza Fatima, ipo siku Mungu Allah atamnusuru babako. Ona Mtume anakuja, yuko katika sala, anakuja Abu Jahal, anakuja anamiminiziwa, anataka kummiminizia taka Rasulullah za kichwa. Ghafla analikuta lile alilolibeba, analitupa, alafu anakimbia zake. Watu wanamuuliza nini? Anapiga mayowe, alfallah alfallah, manake kwamba ameona mnyama mkubwa kafungua domo lake, utupe tu taka yako na kumeza. Anasema lau ningelimwachia tu kile nilichokibeba Muhammad na kummiminizia nacho pale anaposali, ningelimezwa. Alfahal, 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 anakimbia alfahal, manake domo lililoachwa wazi la ngamia. Angemwaga tu basi, naye pale Mwenyezi Mungu angelimchukua Abu Jahal. Mtu anaondoka katika ardhi ya Maka, wanakwenda mbali huko kufanya ibada zao. Ghafla wanakuja kukutana na mtu njiani. Ila aina turid, unakwenda wapi? Wapi unakwenda wewe? Anasema aksudu ila biladin ba'id, nimeukusudia mji wa mbali sana, mimi ndo ninaouendea huko. Lianni ahtaju ila an a'budu Allah, mimi nataka kuelekea huko nikamwabudie Allah. Ataktuluna rajulan man yaqulu rabbi Allah, mnamuua mtu kisa anasema Allah. Wanachukuliwa, wanadhibitiwa, wanafungwa kamba, wanapigwa. Waislamu ilikuwa kazi nzito. Yasudduna nnasa an kulli sabil wa yuqawimuna da'wata rasulillah, wanazima da'wa ya mtume, wanawazuia watu. Ilikuwa hakuna raha. Wakati ule Uislamu ndo unaanza mwanzo mwanzo. Kuna bwana anaitwa Sakran ibn al-Amr, huyu alikuwa ni mume wa bibi Saudatu bintu Zam'a. Alipata mateso kiasi ya kwamba mtume akamwambia, wewe na mkeo Sauda ondokeni, nendeni zenuni katika ardhi ya Habash, ungamaneni na Uthman ibn Affan, Abu Bakr as-Siddiq na wengine miongoni mwao, nendeni katika ardhi ya Habasha kule mkatafute amani. Wakaondoka zao. Sakran ibn al-Amr aliporudi tu hakukaa siku nyingi akafariki kwa maradhi. Ilikuwa kazi nzito Waislamu, mpaka kutufika sisi Uislamu ilikuwa si shughuli ya kawaida. Sumaya binta Khubbab anafungwa pale, farasi wa kulia, farasi wa kushoto, mume wake anaona kila kinachoendelea pale. Udi ila dinika alula, rudi katika dini ya zamani. Udi ila dinika ajdad, rudi katika dini ya babu zako. Anasema wallahi sirudi katika dini ile. Anachanwa katikati bibi yule na anaona pale. Mtume anakuja kumwambia Yasar, isbiru ya ahla Yasar fa inna maw'idakumul janna, kuweni na subra enyi watu wa Yasar, mtakwenda kukutana peponi nyie, peponi mtakutana. Kazi ilikuwa si ya kawaida watukufu wa Islam. Siku nyingine anatoka mwanamke wa Kiislamu na mumewe, wanataka kuhama katika ardhi ya Makka waende kufanya ibada zao mbali. Wanatoka njiani wanaambizana yeye na mume wake, pita njia hiyo na mimi napita njia hii, tutakutana mbali nje huko katika mji wa Maka, kwa sababu tukionekana hivi tunaondoka tutajulikana tunahama. Kwa hiyo wewe pita kulia, mimi napita kushoto, mbele huko tutakuja kuonana mimi na wewe. Bwana anamwachia mke apite kulia na yeye mume anapita kushoto. Anakwenda zake mke upande wa kushoto, anamkuta Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wakati huo Umar hajaslimu. Umar akamuuliza yule bwana, ila aina taksud, unakwenda wapi? Anamuuliza yule mwanamke, ila aina taksudi, unakwenda wapi? Mwanamke yule anasema aksud ila an a'budu Allah ila baladin ba'id, nakwenda katika mji wa mbali kumwabudu Allah. Yule mwanamke kusema maneno yale, Umar akamwambia ukhruji, basi nenda, toka, toka katika huu mji, idhhabi, nenda tu wewe, na Mwenyezi Mungu akupe rahma kwa kile unachokiendea huko. Akifika mbele anakutana na mume wake. Mume anamuuliza, vipi, hujakutana na yeyote njiani? Anamwambia laqaitu Umar, nimemkuta Umar mimi njiani. Kashangaa mume, kakuacha Umar? Anasema naam, ameniacha.
Amekuacha hakika Omar? Naam, ameniacha mimi Omar. Sema wallahi nahisi katika moyo wa Omar ameshapata masul Islam, yani guso la Uislamu amepata Omar. Mume anasema wallahi la yuslim li Omar hatta aslama himaru Khattab. Omar hatuslim, labda waslimu wale punda kwao, lakini yeye hatuslimu Omar. Wakaondoka yeye na mke yao wakaenda zao safari ya mbali. Omar ibn al-Khattabi alikuwa ni mmoja katika watu wazito wenye kuwazuia watu kutokuingia katika Uislamu. Siku nyingine anakwenda anataka kuazimia kumuua Mtume. Sasa kabeba upanga wake mkononi, ametoka anakwenda mbio haraka. Njiani akakutana na kijana mmoja anaitwa Amr ibn Abdullah, akamuuliza, ya Umar, ila aina turid, unakwenda wapi? Mbona haraka hivyo? Anamwambia, aqsud ila Muhammad, ahtaju ila an aqtula unuqa, nataka nikamalize kichwa chake mimi. Naona sasa hivi imekuwa amepambaukiwa, anawasilimisha watu wengi kutoka katika dini za zamani kuwapeleka katika dini yake mpya na ngeni. Kamwambia, la tadhhab ila Muhammad, ud ila baiti ukhtik, rudi katika nyumba ya dadako. Falaqad aslamat Fatima bint al-Khattab, tayari Fatima ameshaslimu, wewe rudi kwanza kule ukamua dadako kabla ya kwenda kumuua Muhammad. Umar aliposikia dadake ameshaslimu Fatima bint al-Khattab, alitoka mbio na kwenda mpaka katika nyumba ya Bibi Fatima bint al-Khattab. Akifika pale anapiga tu lile lango lile, lakini ndio mlango ulikuwa umefungwa kwa loki. Kwa hiyo anaupiga mlango, anataka kuingia kwa nguvu Saidna Umar katika nyumba ile. Ndani mule alikuwepo Bibi Fatima bint al-Khattab, yuko na mume, wanasomeshwa Qur'ani na Khabbab ibn Arrat. Khabbab ibn Arrat ni sahaba aliyeteswa sana na makafiri. Walimchukua, walikuwa wakimzimia, yanachukua yale machuma yamepigwa moto chuma, alafu kinazimwa huku katika mgongo wake, chuma kinawekwa mpaka chuma kinapoa, kimewekwa huku juu nyuma ya mgongo wake. Wameonekana wana alama sehemu za uti ya mgongo. Siku moja ya masahaba walikuwa wanakatana nywele zao, mmoja akaona katika zile alama katika mgongo wake, sema vipi hii alama, mbona hivi una mashimo mashimo haya mengi kweli kweli? Anamwambia haya, wakati ule nimeshapata Uislamu, makafiri wakinichukua, wakichukua vyuma au makaa ya moto wakiazimia huku katika mgongo wangu, mafuta ya mwili wangu ndo yanazima yale makaa ya moto. Khabbab ibn Arrat aliposikia mlango unagongwa, alikimbia chini ya mvungu wa meza, maana hapa kifo tu kinachofuata. Huyu ni nani? Omar. Kifo kinakuja. Bibi Fatima anakwenda ndani mule, anakwenda kufungua, anaingia Omar. Omar anamwambia, nilipokuwa napita hapa nimesikia maneno ya ajabu ajabu hapa, nimesikia maneno ya ajabu ajabu, nataka yale maneno mliokuwa mnayasoma munipe hapa. Alikuwa Fatima kazikamata zile karatasi, lete karatasi hizo, hakutoa. Anakingwa na mume wake, mara yule mume kapigwa bao moja tu na Sayyidina Omar kule chini ya meza naye. Bibi Fatima akasema, hizi sikupi, la yamassuhu illa almutahharun, hawazikamati karatasi hizi isipokuwa watu wasafi. Omar akasema sawa, nimekubali kuwa msafi, ili nizishike nifanyeje? Fatima akamwambia idhhab thumma ightasil, nenda kakoge. Omar akaenda akakoga, akarudi, akamwambia sasa nipe hayo maneno. Akapewa, ilikuwa ni suratu Taha. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kayasoma yale maneno yakampa ibra. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, haya sio maneno ya kawaida kabisa, la biqauli kahin la biqauli shair, sio maneno ya mtu wa kawaida. Akamwambia nani alikuwa anawasomesha? Khabbab ibn Arrat akasikia kwamba Umar hapa tayari ameshalainika moyo wake, qad layyan qalba, umelainika moyo wake tayari Umar. Akatoka Umar ibn al-Khattab akasimama mbele, akatoka Khabbab ibn Arrat akasimama mbele ya Umar ibn al-Khattab akamwambia nipeleke mimi kwa Muhammad. Wakamkamata mkono mpaka kwa Mtume Muhammad, akaenda akaslimu. Wakati wanafika pale nyumbani kwa Arkam ibn Abil Arkam, nyumba yake ilikuwa ikifanywa sehemu ya ibada, wakapiga hodi. Umar bado upanga uko mkononi, kaukamata mkononi upanga wake, hajautia katika ala. Piga hodi, Mtume akasema nenda kafungue mlango, lakini kwanza kaangalie pale. Anamwambia Saidna Ali. Saidna Ali akaenda mpaka chini ya mlango kwenda kuchungulia katika zile penyo za mlango, maana mlango ndio ilipasuka pasuka. Kwa hiyo anachungulia hivi, anamkuta Umar waqifan bisaifihi, amesimama na upanga wake. Akarudi akamwambia, ya Rasulullah, mitna, tumekufa sisi, mitna, innahu Umar, Ni Umar huyo, waqifan bisaifihi, amesimama na upanga wake. Mtume akamwambia Saidna Ali, in jaa ala alhaq, ikiwa kaja katika haq, fasaifihi khairun lana, basi panga lake ni bora kwetu sisi. Wa in jaa ala shar, ikiwa kaja katika shari, fasaifihi yaktulu, panga lake litamua mwenyewe. Ona siasa kali ya Mtume anayoijenga katika vifua vya masahaba wake, kutokuwajenga na hofu. Lazima muwe mna msimamo. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, semeni sisi tunamuomba Allah na tuna yakini. Qul amantu billah thumma istaqim. Semeni tuna imani ya Mwenyezi Mungu kisha kuwa na msimamo. Muislamu aliyekuwa na nguvu ndo anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakaenda kutengeneza safu pembezoni mwa milango pale, wengine wakakaa huku, wengine wakakaa huku. Mtume anasema nafungua mlango na uangusha Umar, panga lake chukua, mwekela shingo. Fungua mlango tu, Mtume kamvuta Umar ndani, kaanguka chini, upanga umeanguka kule, ukachukuliwa ukawekwa katika shingo yake pale Umar. Umar akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mtume kashusha panga lile chini, akamuinua Umar, akashukuru Mtume kwa ile dua yake aliyoiomba, Allahumma a'izza al-islam biislam Umarain, Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa kuslimu Umar wawili, imma Amr bin Hisham. Amr bin Hisham ndo yule Abul Hakam au Abu Jahal akiitwa Amr bin Hisham, au aslimu Umar bin al-Khattab fa'azza Allahu al-islam biislam Umar bin al-Khattab. Mwenyezi Mungu akautia nguvu Uislamu kwa kuslimu kwake Umar ibn al-Khattab. Hakupeleka Mwenyezi Mungu Uislamu kwa nyoyo ya mtu mwenye kibri. Abu Jahal alikuwa na kibri, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata Uislamu wa Amr ibn Hisham, bali aliupata Uislamu wa Umar ibn al-Khattab. Ewe Amr anaingia katika soko, yuko juu ya punda wake Amr ibn Hisham, halafu anapiga makelele yake akimsikia Mtume anawalingania watu, ya ahla suq. Mtume sokoni anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Amr ibn Hisham anazunguka na yule farasi wake pale sokoni huku akicheka, inna Muhammadan yazumu annahu nabii, kwa makelele kabisa anawaambia watu wa sokoni, inna Muhammadan yazumu annahu nabii wala yamliku ahadan min ash-shajari an-nahli. Ha, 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 ha. Huko anacheka pale na watu wa sokoni wale wanacheka, Muhammad si kitu, anadai mtume wakati hata mtende hana, mtende mmoja pale Makka hana. Watu wakicheka kweli kweli, wakiona ni istihzai. Tastahziuna bi, mnanifanyia mzaha mimi. In taskharu fa inna naskharu minkum kama taskharun, mizaha yenu mnaotufanyia na sisi tutarejesha mizaha kama mnavyoifanya. Fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim, na mtakiona cha mtema kuni nyinyi, mtakiona cha mtema kuni. Hadi ilikuwa si ya kawaida na mambo yalikuwa sio ya ovyo. Mtume akaupata Uislamu una nguvu kwa sababu ya kusilimu Umar ibn al-Khattab. Ikawa adhana ikiaziniwa watu wanaazini kwa sauti ya kimya kimya, mtu hatoi sauti ile, anatoa adhana ya chini, Allahu akbar Allah, yani adhana haitoi sauti. Umar akamuuliza Mtume, awalasna ala alhaq? Wakati wa Umar kashaslim, hivi sisi hatupo katika haki? Mtume anamwambia nahnu fil haq au nahnu ala alhaq, sisi tuko katika haki. Wa inna Allah yastahi ala alhaq shay'a, na Mwenyezi Mungu kwani anaona haya katika haki? Inna Allah la yastahi ala alhaq anil haq shay'a, Mwenyezi Mungu haoni haya katika mambo ya haki. Basi nataka adhana iadhiniwe kwa sauti, amna kuficha kitu hapa. Kama tuko katika haki, basi adhana iende kwa sauti. Bilal akaambiwa siku hiyo adhini kwa sauti, ikatoka adhana. Ulama ulmustambituna katika ikhtilafi almaqal wanasema ilikuwa ni adhana ila asiri kama nyakati tulizo nazo, ndio maana ikaja wal asr innal insana la fi khusr. Adhana ya kwanza ikatoka kwa sauti, Allahu akbar, Allahu akbar. Ulama wengine wanasema ilikuwa hivi, ingawa ilikuja ikhtilafu, wakasema hapana, adhana hasa asili yake ilikuja kule Madina. Madina kule ndipo ilipotoka adhana, watu walipokhtilafiana, je, tuwaite watu kwa kutumia nini?
Iwe vipi namna tutakavyowalingania na kuwaita katika wito. Lakini bado kwamba wanazungumzia hata hiyo huko, ilikuwa adhana ikiadhiniwa kwa sauti ya chini chini. Ilipoadhiniwa kwa sauti ya juu, watu wakaanza kusema, Makuraish wa Makka, falaqad aslama Umar, si bure hapa, lazima Umar itakuwa kashaslimu, imma Amr ibn Hisham au anawezekana kawa ni Amr ibn Hisham. Mara Amr ibn Hisham anaonekana naye ametoka amefadhaika, kitu gani kinaendelea huko? Watu wakajua Umar ibn al-Khattab, huyu ni Umar, kwa sauti ni Umar. Basi Umar akatoka mtaani siku hiyo, baada ili apate kuambia watu kwamba mimi nimeslimu, apate kuwajuza watu wa mtaa mzima kwamba mimi nimeshaslimu. Akauliza, nani mtu mbea wa mtaa huu ambaye ukimpa siri yeye hafichwi, la yakhfa an sirra shay'a, hana siri yeye anaficha. Ambapo yule bwana nuka pale anaitwa Nuaim ibn Amr, yule pale kamfuata Saidna Umar, akimfuata akamwambia, in indi sirran, mimi nina siri, ahtaju ila an takhfihi, nataka wewe uende ukaifiche hii siri na kuhabarisha, lakini uifiche. Yule bwana akamwambia, haya, nieleze siri gani? Falaqad aslamtu, yani hajamaliza lile neno aslamtu, yule bwana kashas, falaqad aslama Umar ya jamaa, watu kashaslimu. Umar akasema ndivyo ninavyotaka hivi. Sasa man arada an yuyatima zawjahu au yurammila man arada an yuyatima waladahu au yurammila zawjahu falyatba'ni fi silmi, yeyote mwenye kutaka kumfanya mkewe kizuka, mwanawe yatima, anifuate kwenye Uislamu. Watu wakasema da'uhu fa innahu Umar, huyo mwacheni, au wengine wote wakamateni, lakini yule mwacheni Umar. Hakuna mtu alikuja kumchezea katika Uislamu wake Saidna Umar, hakuna. Sasa walikuwepo watu wanazuiwa, vita ilikuwa kali. Suhaibu Rumi anatoka yeye wa kwanza kuelekea Habash, kipindi watu washarudi zao Makka, yeye hakurudi Habash Suhaibu Rumi mpaka umefika mwaka wa 13 Hijria, kabla alhijra, mwaka wa 13 kabla alhijra ndo anarudi zake Suhaibu Rumi. Tokea mwaka wa 8 alipoondoka hakurudi, kwa sababu alijua zahma anazozipata pale Makka zilikuwa si ndogo, na kila ukionekana daraja lako la chini, basi wewe ndo una mateso makubwa kwa Makuraishi, wewe ndo una mateso makubwa. Walipoondoka mara ya kwanza, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq alikuwepo katika msafara. Wamefika mahala Abu Bakr as-Siddiq akakutana na watu wanarudi. Wale watu walikuwa ni matajiri, wakamwona Abu Bakr as-Siddiq wakamwambia, ila aina taksud, unakwenda wapi? Sema ila al-makani na'budu Allah, tunakwenda katika sehemu twende tukamwabudu Allah huko. Hata anta ya Abu Bakr, mpaka wewe tafiru ila baladik, unakimbia katika mji wako wewe Abu Bakr? Sema naam. Wakasema ud ila baladik, rudi katika mji wako wa Makka, sisi tutakuzuia. Walisema pale wakamwambia, nahnu sanamnauk, sisi tutakuhifadhi kwa vyovyote, Makureishi hawataweza kukufanyia chochote. Abu Bakr hakuingia tena katika ardhi ya Habash. Abu Bakr akarudi, anaendelea na kazi yake huku Makureishi wanamtafuta mahala popote Abu Bakr ili wampige, lakini kuna watu wanamzuilia mpaka ikafika hadi sasa Abu Bakr as-Siddiq alienda kuwafuata wale mabwana, akasema basi acheni tena hicho kitendo cha kunizuilia mimi, ati kwa sababu ya kuwazuia makafiri wasije wakanifanya chochote, naombeni nipeni uhuru wangu. Wakamwacha huru, akasema basi kama umetaka uhuru wako Abu Bakr endelee. Ilikuwa mtu wa heshima ndio alikuwa anazuiliwa, lakini mtu wa chini anapigwa tu. Suhaibu Rumi anarudi mwaka 11 Makka, mwaka 13 Makka, anapata taarifa watu wameambiwa waende zao Madina. Pale pale mtu wa mwanzo kuondoka Madina, kuondoka Makka kuelekea Madina alikuwa ni Suhaibu Rumi. Anatoka tu Makuraishi wamemkamata. Yani karudi siku ile ile na siku ile ile anaondoka tu Makuraishi washamdaka. Ila aina taksud, unakwenda wapi ya Suhaib? Akasema ila almadina, naelekea zangu Madina. Wakamwambia atadhunnu annana sanatrukuka an tadhhab bi amwalik, an tadhhaba bi amwalik, unafikiri sisi tutakuacha wewe uondoke na mali zako hizo? Salim kulla ma indak, weka kila kitu hapa, kila kitu hapa weka, alafu wewe ondoka peke yako kama unataka kuondoka. Suhaibu alikuwa na mali nyingi sana, yote akaiacha pale, amesalimisha nafsi yake kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wale wameacha nyumba zao kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mali zao kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaacha Suhaib kaenda zake Madina, hana kitu.
Anatafuta mahala apate utulivu, afanye ibada yake kwa utulivu. Subhanallah, kazi ilikuwa si ya kawaida. Ndio maana Mtume aliwaondoa pale Madina, aliondoa Maka kuelekea Madina katika njia za siri. Sasa Tufail ibn Amr ad-Dausi anaingia Madina, anaingia Makka, wajada as-sira baina dairatu almushrikuna wa baina almuslimun, kuna kukutana na vita kali vinaendelea baina ya Waislamu na baina ya makafiri.